Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Fungwa.
Pole pole, ndo mpira, pole sana.
Tutafanyaje sasa? Na quality ndio imeongea.
Si walisema kwamba Mpanzu tunachukuaje kombe bila kumkaba Mpanzu, na tumemkaba.
Mimi naweza kusema kwamba ubora wa Yanga ndio umefanya mpaka wamepata matokeo haya, na watatusumbua sana. Yaani hata mwakani ligi ikianza lazima watatufunga tena, kwa sababu yani sisi ninavyo,
Hebu angalia huku tuongee. Okay, umeona mchezo ni wa namna gani? Kwa sababu Simba mmeingia kwenye mechi na ikaonekana kabisa kwamba walikuwa wako chini sana, mipira ikai kabisa, na mwisho wa siku wanaruhusu goli mbili, makosa yale yale kina Kamara, lakini mwisho wa siku mbele ya Young Africans hii mnashindwa tena kuibuka na ushindi.
Eh, muoji wewe.
Simba unadhani wapi mapungufu umeona kwa upande wako?
yani hawa wana mapungufu mengi, kwanza kwa wachezaji, pia kwa viongozi. Kiongozi mwenye akili na kusema kwamba mimi nataka niende nikacheze mechi, asingeweza kugomea tarehe 8. Tarehe 8 umegomea mechi. Sasa kilichokuwa kinakugomea tarehe 8 usilete mechi ni nini? Umeona? Haya. Imepangwa tarehe 15. Wewe ndio ukawa unaleta kipolishi kwamba eti tucheze dabi, tucheze dabi. Dabi ile kawa na mgongano mwingi mpaka rais akaingilia kati. Tarehe 25 dabi inachezeka. Tarehe 25 hawajaongea kitu chochote. Sio Ahmed Ally, sio viongozi. Wala sisi wenyewe mashabiki, sisi tumekuja kwa sababu tu tunapenda mpira. Wengine sio hatuna starehe zingine, starehe zetu ni mpira.
Ndio.
Tumekuja zetu taifa mpaka saa 6 si saa ngapi ndo wametuma nini nani yao kwamba wanacheza.
Kama wanacheza
Haya, kwa nini wanatufanyia hivyo? Unakuja unacheza mpira wa chini. Mpira gani ule unacheza? Huyo nani Mutale, sijui Mutale yani kazingua kwa kweli.
Mutale.
Yaani tu mimi naweza kusema yani Mutale huyu Shabalala dakika za mwisho alikopo unaona kabisa kachoka, umeona.
Mutale tu.
Kaingia Kibu kacheza rafu tu, haya wamepata penalty ile pale. Tulikuwa tunasema marefa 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 wako wapi? Wameletwa marefa wageni, matokeo yake sasa kiko wapi?
Ameletewa sasa.
Mimi
Kwani refa ana tatizo huyo?
huyu refa hana tatizo tena, refa kachezesha vizuri tu. Hakuna kwamba eti kachezesha kwamba eti kampendelea mtu. Kitu hicho sio kweli. Yaani refa kachezesha mpira wa haki, na sisi ndio tulikuwa tunataka mpira kama huo uchezeshwe hivyo. Mimi naweza kusema tu, mimi nilishaongea tangia tulivyofungwa ile mechi iliyopita kwamba wachezaji waliokuwepo Simba hawaijui maana ya ugumu wa dabi, hawaumii jinsi ya kufungwa na Yanga. Ukiangalia Yanga wana wachezaji karibia misimu minne, wote wanajua uchungu wa dabi. Kwa hiyo waliokuwepo wote wakina Aua, sijui wakina Shamoso, wakina nani, hawa wote wameingia hawajui uchungu wa dabi. Anaojua uchungu wa dabi ni Shabalala pamoja na Kapombe.
Huyu dada ana akili sana wewe.
Umeona? Haya, wanaleta mgomo eti oh, Mo hataki kupeleka timu. Mimi naweza kusema kwamba viongozi mnatuzingua, tuleteni wachezaji wenye quality. Kila siku Yanga anatufunga, yeye anatufunga mara ya 5. Mmekimbia kombe la nani, Federation CRA, wamekimbia na wameogopa na walijua tutafungwa vile vile mara 6.
Wewe dada una akili sana wewe.
Umeona?
Pia wakafake. Wewe dada una akili sana wewe.
Hapa nayo tumefungwa. Wakikimbia hivi hivi, nani atabaki zaidi ya kutawala mpira? Ni Yanga peke yake.
Sawa, nataka kuniambia kwa hiki ambacho kimetokea leo ni kinyongo cha mashabiki, kwa sababu Simba hawajaongea chochote mpaka siku hii hapa ya mechi ya leo, na mmekuja kwenye mechi, mmeona mechi ya ovyo.
Dada una akili sana. Na mtu mimi ndo Aucho. Aucho wako niko hapa.
Ujumbe gani mnaopeleka kwa viongozi wenu, kwa sababu wameleta timu na bado wamefungwa vile vile? Sasa walikuwa wanajificha wapi?
Hao mashabiki, yaani mashabiki sisi tunajulikana ambao tunaotembea kwenye media. Hao ambao hawaongei wameshakalishwa na viongozi kwamba msiongee chochote. Hizo hela zao wanazopewa hizo za ugali wanatufanya sisi wengine tunaumia. Sisi wengine hatuingii taifa kwa kutegemea Ahmed Ally atakupa kiingilio au atakupa tiketi. Sisi tunakata tiketi kwa hela zetu wenyewe. Umeona? Kwa hiyo wao kama wanatufanyia hivi sisi tushachoka kiukweli. Yaani tunaumia. Sisi majumbani huko hatuishi vizuri. Yaani mimi leo nikisema nirudi, sijui napitia uani, sijui napitia wapi. Kwa kweli inauma na inasikitisha na tunachekwa sana.
Mnachekwa sana. Na pengine kwa upande wa Simba leo nani amekuvutia kwa upande wa wachezaji?
Vibaya. Leo hakuna hata mmoja, wote wamecheza ovyo.
Aliokuvutia wote?
Wote wamecheza ovyo. Hamna alionivutia hata mmoja. Kamara baada ya kukaa golini unakuta anatoka.
Anatoka anaenda wapi? Anaenda kucheza rafu ambao rafu wenyewe huku mchezaji alikuwa na uwezo wa kupunguza ule mpira, yeye akarudi golini. Anafuata mpira, matokeo yake anaenda kucheza rafu, penalty. Wamepata penalty Yanga, wamepata mzuka, wameongeza goli la pili. Mzize tu kuto kutulia na mashabiki nini, alikuwa na uwezo wa kufunga goli hata la tatu pale. Umeona?
Wale mlikuwa mnakula hata tano pengine.
Tungefungwa. Na mimi nakwambiaje, Yanga hii sisi watatufunga sana kama viongozi wa Simba hawatumii akili na kuleta wachezaji wenye quality, tutafungwa sana na tutaumia sana. Hakuna kitu kinachotuuma sisi kama kufungwa na Yanga.
Manara alipotoka Simba alisema, alipoenda Yanga akasema watawafunga Simba back to back miaka 10 mfululizo. Unaliona hilo limetokea?
Na ndio ilivyo, ni kweli. Hii mara ngapi? Hii mara tano, sio ya tano, mara nne,
Mara ya 4 tayari. Mara ya 4, yes.
Miaka 4.
miaka 4, tangia aondoke.
Lakini kwa kombe ni miaka 4 mfululizo tayari.
Ehe, umeona watatufunga sana kwa staili hii, watatufunga sana. Hao wanachoangalia wao, mimi naweza kusema kwamba Mo anachoangalia yeye, timu ikishafika hatua ya makundi ndio unamuona Mo huyo kajitokeza.
Wewe unadhani shida ni Mo, shida ni viongozi waliopo pale?
Shida ni viongozi pamoja na huyo Mo. Kwa nini anagomea gomea mechi? Kwa nini anagomea timu?
Kwani leo amegomea mechi?
Si aligoma naye asiingize timu uwanjani. Kwa nini anagomea? Sisi
Wewe wazo lako ni lipi kuliko hiki ambacho kimetokea leo? Bora timu ingecheza isingecheza?
yaani bora wasingecheza, wangekaa nyumbani, sisi tungekaa nyumbani tu wengine tungeenda kufanya kazi zetu. Mimi na minguo yangu ningetoa kwenye tenga ningefua, kuliko kuja hapa na kuja kupata maumivu ambayo maumivu haya hapa sijafika nyumbani. Nikifika huko nyumbani ndio balaa.
Na mumeo ni Yanga huyo hapo nyuma.
Huyo Yanga.
Wewe unategemea bale leo utahakikisha mama anakaa vizuri ama ndio utakuwa unamzodoa na wewe?
Yes.
Maana wewe usio kamuumiza mama bana. Kwanza ana mtoto mdogo.
Hakuna, yani mimi kitu ninachokifanya kwamba siku zote narudia kukwambia sisi siku ya dabi huwa tunapika chakula cha moja kwa moja. Hivi sasa kuna pilau langu ananiambia tunaenda kapakue, na pakua mwenyewe, simsuluhishi mimi chochote, yani simtumishi chochote, alale amke mpaka kesho. Mimi ndo nitafua nguo za mtoto, mimi ndo nitapika. Yani hiyo nimemwekea kabisa.
Wewe unafanya massage leo, utafanya massage.
Yani mke wangu mimi nahakikisha hapa anaondoka vizuri na analala vizuri. Kuhusu Simba kumkondesha mke wangu, hilo mimi silitaki na nishalikataaga kabisa. Simba kusema kweli wanawakondesha mashabiki wao. Cha kwanza walisema kwamba mechi hakuna.
Hapo kwa anatoka.
Ujue mashabiki wa Simba hawana uhuru kama sisi wa Yanga tunapokuwa na uhuru kwa viongozi wetu. Sisi viongozi wetu wakisema mechi hakuna, tunajua mechi hakuna. Lakini Simba mashabiki wao wamewaweka dilema, hawajui mechi ipo au mechi hakuna. Wanachofanya wao ni kuwazingua zingua. Unajua kwamba kuna mpira ambao ndio wanaocheza Yanga, alafu kuna ushabiki ambao wanao Simba. Simba ni sio timu ya kutulia kama ilivyokuwa Yanga. Yanga imekamilika. Ukisema Yanga unaanzia kule alipo injinia mpaka unashuka sisi mashabiki. Tumetulia. Labda nikwambie kitu Devi.
Kipi ambacho mnawazidi Simba?
Kila kitu. Kila kitu. Hadi bonanza tumewazidi, bonanza tumewazidi. Sisi tunatoa pesa nyingi kuliko Simba kwa wachezaji. Kama tukisema kwamba mkishinda mechi hii tunatoa milioni 700 na kweli tunawapa. Lakini wachezaji wa Simba mpaka leo wanadai bilioni 1.1.
Milioni 1 hajapewa.
Hawajapewa mpaka leo bonus zao. Sisi tunatoa bila kupepesa macho. Na walisema kwamba hatuwezi kupewa kombe mpaka tumkabe Mpanzu. Mpanzu tumemkaba huyu hapa. Kuna kitu gani tena kingine? Waseme kitu kingine. Aliyakuwa Mpanzu tushamkaba na matokeo ndo haya. Tena sio kupepesa pepesa, ni 2-0 na sio 2-0 tu. Marefari wametoka Misri. Sio 2-0 tu, marefari wametoka Misri. Ni kitu kikubwa sana duniani kutokea, ni historia tangu nazaliwa. Kombe liko uwanjani, ukimfunga mtu unachukua kombe, na marefari sio ndengereko. Marefari wametoka Misri, Waarabu.
Ule muda alipoingia Pacome ndani ya box pale akaonyeshwa kadi ya njano, mbona mligomba sana?
Alivyo Pacome kadi ya njano. Ukimwona mtu anagomba sio wa kimataifa. Hii ndio maana marefa wa kimataifa. Alivyopewa kadi ya njano, mimi nilifurahia kwa kusema kweli. Niliona hao ndo marefa wanavyofanya safi sana.
Huyu ndio refa yani.
Ndio marefa wa kimataifa wanatakiwa kuwa vile. Pacome amepewa kadi ya njano, sawa. Tumepewa penalti, sawa. Mzize kafunga goli imekataliwa, sawa. Ndio maana marefa wa kimataifa tumeona kabisa kwamba watu wa kafu ni nani na watu wa nyumbani ni nani.
Kwa Simba Yanga ni ndude likubwa.
Yanga yani sio lidude sasa hivi. Yanga ni dijubwasha. Ni dijubwasha likubwa sana. Hii ndio Yanga Dar es Salaam Young African.
Kabisa.
Nikwambia kitu. Simba walikuwa wanasema kitu kimoja kwamba Yanga katika magoli yake na pointi zake Anapata kwenye wadhamini wa Jibusti na wadhamini wa GSM. Lakini Simba ana udhamini wa Jibusti wala GSM, lakini Simba katupa pointi 6. Yaani kwa mechi zake zote 4 Simba katupa pointi 12 na magoli 10.
Yaani tu kiufupi.
10. Mechi raundi ya kwanza alitupa magoli 7, si ndio? Pointi 6. Raundi hii katupa magoli 3, pointi 6. Katika mechi 4 Simba katupa pointi ngapi? 12 na magoli 10. Tumemzidi kila kitu.
Mwambie shemeji avae jezi ya Yanga.
Tumemzidi. Hamna, huyu ni mke special. Yaani mwanamke wangu mimi ni mwanamke special anayejua soka.
Shemeji.
Na hapa ameongea vitu vya soka sana. Hakuna mwanamke yoyote, hakuna mshabiki aliyeoa na anayekuja na mke wake uwanjani zaidi yangu mimi.
Nadhani bwana, nyinyi Yanga mnawazidi Simba kwenye
Ndio.
Kila kitu.
la uongozi au kwenye la
Gaza tunawazidi kuanzia utosini mpaka Nyayoni. Sisi Yanga tunawazidi Simba kwa kila kitu. Quality ya yule mtoto asiyecheza, yule mtoto kutoka Zanzibar, unamjua Sheani Rashid, yule Sheani yule, hakuna mtu anayemuingia katika quality yake.